Huyu usishangae lugha ambayo tunatumia, hii ni lugha ya Kimasai. Tuende kuzungumza naye, ametoka wapi kuja mpaka jijini Mwanza kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa siku ya leo.
Yes.
Mama, habari za saizi?
Salama
Tunaona umefika mapema katika uwanja.
kabisa kabisa.
Ehe, umetokea maeneo gani katika Maduka 9?
Maduka 9 baba.
Maduka 9 mpaka uwanja wa CCM Kirumba ukiwa umevaa jezi ya Yanga. Nini unakitegemea katika mchezo wa siku ya leo?
Ushindi mnono. Yeah.
Unafikiri mtapata ushindi kama goli ngapi?
3-0.
Nani sasa unafikiri siku ya leo anaweza akawa kinara wa kupachika mabao?
Fei Toto Faisali.
Faisali.
Yeah, mtaani wanaita Mama Faisali.
Wanakuita Mama Faisali.
Yeah, ndio huyo hapa nimembeba.
Kama unavyoona bana, anakuambia yeye ndo Mama Faisali na kabeba kipeperushi hiki ambapo yupo Faisali.
Yeah.
Ukikutana na Faisali muda huu unaweza kumwambia nini?
Yaani naomba mwanangu niko pamoja na wewe. Yes.
Sasa kwa nini wanakuita Mama Faisali mtaani?
Kwa sababu nimeonekana kama mama mshabiki mzuri wa Yanga.
Lakini tunakumbuka mama, misimu minne hamjachukua ubingwa, msimu huu unauonaje?
Hatukati tamaa. Mtoto aweze kuzaliwa leo leo akatembea leo leo ni ngumu. Hata na hivyo sungura alimdharau nani?
Fisi.
Hapana, Kinyonga.
Nani? Kinyonga.
Lakini si alifika, aliwahi. Na sisi tuko pamoja, lazima tushinde.
Kwa hiyo nyinyi mwendeni taratibu.
Mdogo mdogo tunamaliza.
Bwana, huyo ni Mama Faisali anakwambia mwendo wao ni taratibu.
Yeah.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga hapa Mwanza?
Kazi iendelee. Yeah.
Bwana, lakini pia kunaye shabiki mwingine hapa wa Yanga. Bana, mambo vipi?
Mambo fresh vipi ndugu yangu?
Tunaona mapema umewasili katika uwanja wa CCM Kirumba,
Mimi nimeingia hapa saa 12 kutoka Dar es Salaam. Kuna sehemu moja inaitwa Kisarawe, mkoa wa Pwani, kwa Nikki wa Pili.
Dar es Salaam mpaka Mwanza. Nini kimekupa ujasiri wa kutoka Dar mpaka Mwanza kwa ajili ya mchezo huu?
Ujasiri unanipa mkubwa sana kwa timu yangu ya Yanga Afrika, naiamini, na mimi sio hapo Mwanza tu. Kila sehemu nimeenda, timu zote za Yanga nimeenda Morogoro, nimekwenda zangu Mbeya, tumeenda Lindi, tumekuja sasa hivi hapo Mwanza. Tunajiamini, ndio maana kila timu inapokwenda na sisi lazima tuende, kwa sababu timu yetu ni mzuri, tunaiamini. Kwa hiyo tunafunga funga ovyo, sehemu zingine nisingeenda. Lakini nakuja kwa sababu najiamini, timu mzuri, tuna uhakika wa kushinda.
Okay, tunaona siku ya leo bana mchezo utakuwa ni mgumu kwa namna moja au nyingine kutokana pia na performance ya Geita Gold, lakini pia Yanga mnawakosa wachezaji wenu muhimu kama Ntibanzonkiza pamoja na Aucho. Unafikiri issue hii inaweza ikawapa ugumu wa kupata matokeo?
Hiyo sio shida, kwa sababu timu yetu sasa hivi kila unamweka ni mzuri. Hamna mchezaji mbaya pale sasa hivi. Timu ya Yanga kikosi kile, kikosi chote kinatisha. Hamna mchezaji mbaya pale.
Yaani kifupi
Kwa hiyo sisi tunaamini timu yetu ni mzuri. Mchezaji yeyote akikaa pale, yani leo ushinde 100 kwa 100 leo ushinde. Yani tunashinda.
Lakini bro, tunaona Chico Ushindi naye pia ni majeruhi. Unafikiri haitaleta shida kwenye kikosi chenu?
Haitoleta shida kwa sababu kikosi, yani Dar es Salaam Yanga Afrika. Dar es Salaam Yanga Afrika imesajili wachezaji si chini ya 28. Na wote waliokuja Yanga hao wachezaji wa Yanga na wote wanajua mpira. Akikosekana huyu anakava huyu pengo lake, akikosekana huyu anacheza huyu. Dar es Salaam Yanga Afrika mwaka huu tumesajili wachezaji wasiopishana sana viwango, kwamba viwango vinafanana.
Lakini pia bana, tunakuja kuona kunakuwa kuna vita katika eneo la ushambuliaji. Geita wanaye George Mpole, nyinyi mnayo Fiston Mayele.
Ndio.
Unafikiri bato ya siku leo nani atashinda?
Kwanza nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Sio kwamba timu zote tulizozifunga hazijui mpira na si kwamba hawana washangiliaji. Timu zote tumezifunga, washangiliaji wanao na mpira wanajua, ila wanakutana na wanaojua zaidi, na ndio maana tunapata matokeo kila timu tunaocheza naye. Kwa hiyo hata hawa Geita wanajua, lakini wanakutana na watu ambao wanaojua zaidi kupita wao. Kwa hiyo sisi hatuna shaka ya George Mpole, Kevin Yondani wala Juma Nyoso. Tunachukua pointi zetu tatu, tunaweka mkobani, tunarudi zetu Dar es Salaam.
Hao waliowataja ni wakongwe, lakini pia tunaona Kevin Yondani alishawahi kuichezea Yanga. Unafikiri siku ya leo aweza kawapa ugumu?
Kuichezea Yanga kwa moja ya kazi na hana ugumu wa aina yoyote. Alikuwa mwanetu, alikuwa anaihudumia Yanga. Sasa hivi amekuja Geita Gold, anaihudumia Geita Gold. Atabaki kuihudumia Geita Gold. Sisi kwetu tunaijua kufuli gani yani ile kufuli funguo tunaye sisi. Tunajua tumfungue wapi, tukachukue pointi tatu, tunarudi zetu Dar es Salaam.
Lakini pia kwenye eneo la ulinzi yupo David Kameta Duchu alishawahi kuitumikia Simba pamoja na Juma Nyoso.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wote wameshacheza ndani ya klabu ya Simba.
Ndio.
Huoni kama kutokana na wao kucheza Simba na leo wanacheza dhidi ya Yanga haweza kuwapa shida ya namna yoyote?
Ndio. Wale walikuwa wanaichezea Simba, walikuwa wachezaji wa Simba kipindi hicho. Sasa hivi wapo Geita Gold. Bado wote, unajua Simba kwanza ni timu ambayo sisi tunaifunga mara nyingi.
Kwa hiyo kumbe wana allergy ya kuichezea Simba ambaye timu tunaifunga mara nyingi. Kwa hiyo hata wamekuja hapo bado wana uambukizo ule, wanaiambukiza naye Geita Gold kuijua kwamba wachezaji wa Simba na sisi Simba ndio timu ambaye tunaionea hapa Tanzania. Kwa sababu hakuna timu yoyote sisi tunaionea zaidi ya Simba. Kwa maana hao walikuwa wachezaji wa Simba, basi inshallah tunaenda tunachukua pointi tunaondoka.
Bana, ulivyosema mnaionea Simba, kuna watu wamebisha huku. Nani anabisha?
Muulize, tunakwenda kwa ngoja.
Anabisha.
Tunakwenda kwa kanuni. Tunakwenda kwa kanuni na tunakwenda kwenye rekodi, na ndio maana nazungumza kwamba tunawapiga, yani hao ndio tunawapiga timu yote. Yani hakuna timu yote inayotusumbua hapa Tanzania kama Simba. Muulize Yanga ishampiga Simba miaka mingapi?
Mwakilishi wa nchi. Simba ni wakilisha nchi wewe.
Umeshaona bwana? Simba ndio klabu yetu sisi nyepesi kuchukua pointi, nyepesi kuifunga.
Bro, unaposema hivyo kuna mtu kabisha. Bana, unabisha kwa fakti gani?
Nabisha kwa sababu mimi nawakilisha nchi.
Ndio.
Mpaka sasa hivi taifa nalibeba mimi Simba. Kwani aseme huyu kwamba Simba anatunyanyasa kivipi? Nishamfunga na shazirudisha huyu.
Yeye anakuambia issue kubwa Yanga yeye msimu yote ni kumuonea Simba.
Swadakta.
Nabisha.
Ndio.
Nabisha.
Lakini sio kwenye kuiwakilisha.
Kwenye fakti gani anayobisha?
Kwa hiyo kama unabisha, nyinyi Simba muonewi, bisha kwa fakti.
Nitolee fakti.
Yaani bisha kwa pointi. Bana, inaonekana hii battle umeshinda.
Nimeshinda Basi ndio iko hivyo.
Hapana, hapana, hajashinda. Hajashinda.
Ndio iko hivyo. Ndio iko hivyo. Yaani ndio kibonde wetu. Kwa sababu ndio Simba. Kila yani ukilala ufikiri Simba. Ukilala ufikiri Simba. Yaani sisi tukilala huwaga tunafikiria timu vidogo vidogo vinaweza vikasumbua, lakini sio Simba. Kwa sababu Simba unakamata, unatia mfukoni, unaendelea kutembea na mambo yako.
Kama si ndio mnaonea.
Ndio.
Waoneni basi kwa kutetema kidogo hapa tuone.